Wapenzi watazamaji, karibu tena hapa ni Kenya Digital News na Kenya News Alert, na mimi hapa ni Mercy Blessing. Leo hii tupo hapa mjini Nairobi kusikia wananchi wanasema vipi. Leo hii tumemwona kinara wa upinzani ambaye ni Raila Amolo Odinga ambaye sasa hivi yuko katika serikali yake William Samoei Ruto akidai kwamba yeye hajaingia kwa serikali yake William Samoei Ruto akiwa kule maeneo ya Kiambu leo hii. Hebu tusikize wananchi wanasema vipi. Ni mambo tu ya kuweza kufumba wananchi macho ama mambo inakuwaje? Hebu tumsikie kwanza. Karibu sana.
Naam.
Waitwa nani?
Mimi naitwa Isa Mohamedi.
Naam.
Mimi ni mfuasi sugu wa chama cha UDA.
Naam.
My party leader is His Excellency Dr. PhD William Samoei Ruto. Na bila shaka tunanoa nanga, tunaendelea hivyo hivyo. Mlikuwa mnasema ati serikali watu hawaipendi, watu wanaanza kuipenda. Si baba ameingia ndani?
Nani ameipenda?
Si baba ameipenda?
Si baba amependa kwa niaba yake.
Si Uhuru aliipenda, si alituma hapo akina Kabogo?
Walipenda kwa niaba yake.
Hapana. Si wakati alipoingia si mbwembwe zilikuwa pale KICC. Baba ameingia.
Utajuaje pia wale ni diehards?
Wheelbarrow amebeba chungwa. Hapo hakuna ujanja.
Uko sure?
Wheelbarrow kabeba chungwa.
Kwani kumaanisha kwamba sasa hivi wheelbarrow itaenda kupotea, chungwa ichukue usukani?
Hamna. Mambo hapo ni UDA 10, ODM 10. UDA 10, ODM 10. UDA 10, ODM 10. Si mlikuwa mnasema Ruto nani Uhuru 10, Ruto 10.
Hao ni yako.
Sasa hapo ndio tumefikia.
Wewe ukayasema kura yako pia ni moja, usisahau. Leo hii Raila Amolo Odinga amekuwa maeneo ya Kiambu na akidai kwamba yeye hajaweza kuingia kwa serikali. Ruto mwenyewe ndo alimtafuta, lakini wenyewe mlisema kwamba serikali ni hustler, ikakuwaje sasa hivi Raila yuko ndani anawasaidia kupambana?
Nyinyi sasa pale katika eneo la Kiambu, hao ndio walikuwa nasema Raila aende Bondo, wakisema the journey to Bondo is unstoppable. So kwa hivyo ungetarajia waambie nini? Aliwaambia basi mimi siko kwa serikali, serikali ni yenyu na mimi bado napumua, mtaamua tena waamuzi mwingine. Na sasa mambo pia ukiambiwa mambo mengine si lazima ufafanuliwe sana. Si kila mtu anaona serikali Raila Amolo Odinga yuko kwenye serikali. Tena ilikuwa inabidi tena wafafanulie nini ama waambie nini? Maana wao matarajio wao walitarajia akae wapi? Bondo. Sasa ametaka kuwaonyesha niko ndani, tena mwende mchague 2022 tena atakuwa ndani.
Kwa hiyo wanaamini kwamba kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga yupo katika serikali.
Kwani yuko wapi?
Lakini sasa nyinyi wenyewe mkatuambia pale nyuma serikali yenu itakuwa hustler. Raila Odinga ni hustler.
Kwani hamna cha kusema ati hustler. Serikali ilikuwa ya Kenya Kwanza.
Lakini sina nukuu maneno yake William Ruto.
Ikiwemo akina mahasela. Na mahasela tuko ndani. Na ilipofika wakati tukaamua sasa ikuwa broad based. Wakati imekuwa broad based ndio baba Ni broad based.
Broad ama ni bread based?
Yaani serikali ya mpanuko inapanuka tu. Mwingine akiingia tunapanua tu. Ukiingia mwingine tunapanua tu. Unaona ile tube ya kitambo, najua siku hizi gari ziko tubeless. Unaona ile tube ya kitambo? Vile tu tunaongeza hewa inapanuka tu. So kila mtu atakuwa accommodated kama hewa ndani ya tube.
Na nikinukuu maneno yake, tunarudi pale, swali langu bado hujajijibu. William Samoei Ruto alisema kwamba katika serikali yake hakutakuwa na handshake.
Handshake.
Hakutakuwa na mambo ya serikali nusu mkate.
Naam.
Leo hii tunaona ni nini sasa?
Unajua akisema kwamba hakutakuwa na handshake, yeye alikuwa ameleta nini wakina Gen Z, nini wa mahasla wote pamoja kwamba tushirikiane, lakini kuna pahali ambapo nini mambo ya inaitwa nani finance bill ilileta kisungumkuti. Watu wakaenda kwa barabara wakashika matawi. Wakati waliposhika matawi wakakasirika na hii serikali, ati hii serikali hawaitaki, wakabadilisha finance bill ati itoke, ikabadilisha sasa Ruto must go. Sasa ikikuwa Ruto must go, sinabidi jamaa afanye kitu inaitwa broad based. Sasa hiyo ndio broad based, na ukiingia kwa nyumba si lazima ukaribishwe. Sasa Raila haikuwa handshake, alikuwa anaingia ndani ya serikali. Na hiyo kawaida mgeni ukimkaribisha, si unamsalimia ndiye anaingia kwa nyumba. Sasa hiyo ilikuwa salamu ya kuingia ndani ya nyumba ya broad based. Haikuwa handshake.
Tofauti ya handshake na broad based government ni nini?
Wacha nikuulize, mimi nikikutembelea kwako, unajua vizuri mimi siishi kwako, nikikutembelea kwako utaninyoshea mkono wa salamu?
Kuna zile vitu zilisainiwa pale.
Na kuuliza mfano, wewe utanyoshea mkono wa salamu?
Ipo Wajue kile ambacho sikiza,
Basi Raila alipoingia kwenye broad based government lazima tumkaribishe kwa kumsalimu, kumwambia karibu ndani.
Ni kumaanisha kwamba hiyo ni handshake, maana kuna zile baadhi ya vitu ambazo waliweza kuagree pamoja, MOU ikiwa moja ya baadhi ya vitu ambazo wanahitaji kuangalia.
Naam. Mkataba.
Naam.
Unasema mkataba?
Naam.
Hamna mkataba, hiyo ni sahani tu. Unajua pale alipoingia alikuja na wafuasi wake wengi, na sisi tulikuwa na bajeti yetu ya UDA. Sasa ni masahani tu aliingiza kwenye broad based government ili waweze kupakuliwa nao chakula wakakula.
Iwapo Raila Amolo Odinga saa hizi atahitaji kwamba watu wake wale experts wachukuliwe pale, wawekwe pale na wengine watolewe pale wa serikali ambao unaita serikali yako ya UDA.
Naam.
Nyinyi mnasemaje?
Saa hii ni the broad based government.
Itakuwaje? Naam.
Kuingiza expert kwenye serikali. Sasa hii tumeifanya ni broad based. Sasa hii hakuna cha kusema.
Bado mambo bado.
Sasa hii hata Kalonzo tunamwambia ingie, na akiingia ndani pia tutamsalimia. Hiyo pia mtasema ni handshake. Hata huyu nani, hata Wanjigi huyu anazungukia kando kando ya dirisha, akikuja tutasalimia yeye na tunamwambia karibu ndani. Ukiingia tunakusalimia, kwani wewe unataka kutoka tu na kuingia ndani ya nyumba yetu tu? Rrrr, si lazima tukusalimie. Tukwambie kama utatoa viatu ama utatoa viatu ama ingia na viatu. Vitu kama hiyo.
Na tumeona wale expert wameweza kuwekwa pale ndani, tukiongezea mmoja waziri wa fedha pale ambaye ni John Mbadi. Na tumeona kwamba pesa, kuna baadhi ya pesa ambazo ziliweza kutolewa 1.3 trillion, na akasema kwamba hawajui na hawaelewi pesa ilitolewa vipi. Ni kipi haswa kinaendelea kule?
Kabla hujamaliza, hiyo ni computer error. Wakati mheshimiwa rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta mwaka wa 2008 kama sio saba, kuna wakati nini kizungumkuti kilitokea kwamba 1 billion plus imepotea, na alikuwa wakati hiyo wakati alikuwa waziri wa fedha, finance. Na kweli kwenda kuangalia tukakuta ilikuwa computer error. Kwa hivyo computer error hiyo imetokea tu katika hii watamu wa nani, na hiyo ilikuwa computer error. Wacha tuichukulie hivyo, maana ilikuwa computer error na imesharekebishwa. Na kama mnaona kwamba sio computer error, si mwenda waambie basi hiyo mambo ya computer error ilikuwepo, pesa yenu ndio hii. Si pesa iko. Si ukienda treasury kwa exchequers, si utakuta hiyo pesa iko tu, imetulia hapo, ni computer error tu.
No. Jumapili tumemwona kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga ambaye yuko kwa serikali sasa hivi. Alienda maeneo ya Kisii na akaweza pia kutolewa kule na fujo kubwa sana. Na Raila Amolo Odinga alipokuwa anazungumza pale, wanaimba ngoma, wanamwambia kwamba umetusaliti, Ruto must go. Wadhani ya kwamba Raila Amolo Odinga kuingia pale pia itaweza pia kusababisha ile hostility pale kwa ground.
Wanajua Kisii kule kama jamii wamesema kwamba ameshamtoa mpinzani ambaye atakuwa kwenye ubabe na nani, na William Samuel Ruto, na huyo anaitwa Matiang'i. So kwa hivyo kama jamii wamejitokeza, wametoa mtu kama Matiang'i, so kwa hivyo wanampigia debe, na hata wanapompigia debe si tunajua yeye ni project. Na ukisikia umbwa anabweka bweka, jua master yuko around. So kwa hivyo kama uliona Kisii wanabweka bweka, kuna mtu aliwapanga. Sisi tunajua siasa, tuna historia ya siasa, na hayo matope walioanza, Raila ndio mwenye siasa ya matope. Hiyo ya bata kucheza cheza kwa matope, hiyo ya nguruwe kucheza kwenye matope, hiyo ndio siasa ya Raila. Raila nina historia yake tangu Kamukunji, tangu akiwa pale nini. Unajua Raila ndiye alitoa liki. Raila na Gumo siwachezea watu, ni wanaume. Gumo alhamdulillah ameenda amestaafu. Raila ndiye alitoa liki, yule mzungu alikuanga mbunge Lang'ata, na haikuwa mchezo. So kwa hivyo nyinyi mkisikia mtu alikuwa presidential candidate and is an MP in a metropolitan city Nairobi, hey, hapo anaguza live wire. Kusema kweli, Raila hiyo mchezo walimchezea hiyo, hiyo ndio matope yake, na nyinyi mnajua mnajua ODM ni nini. So kwa hivyo mimi ninga advise hiyo watu ya Kisii waende polepole, hata kama wako na candidate, hata kama kuna mtu anawawekea fitina ndani, na huyo mtu si tunamjua, hatuwezi sema sahi, wakati yake tutasema.
Swali langu la mwisho tukimalizia, iwapo Raila Amolo Odinga atakaa pale na kidogo kidogo akuja aseme pia yeye anataka kusimama katika kiti cha urais, itakuwa vipi?
Si ni haki za kwake? Hiyo ni haki ya kwake, akitaka asimame, lakini mi najua Ruto ako kwa power na miaka ya kutoka kwa power ni miaka 10. Na sisi ningependa kusema hivi, politics in Kenya is local. Whether you like it or not, politics in Kenya is local. And politics in Kenya is tribal. So mambo ya kusema ati Wakenya wanapiga kura ati kwa ajili ya Ukenya, ati uzalendo, wao nataka kusema watu wa mlima wako na uzalendo. Mimi leo wacha niwachokoze kidogo, nimekaa sana bila kuwachokoza. Hii watu wa mlima, watu wa Gachagua wako na uzalendo?
Wanapigania haki yao pia.
Hawa watu hawana uzalendo. Hawa watu tuko na historia yao.
Lakini pia wewe umesema kwamba siasa ni tribal. Wewe mwenyewe pia hapo Na sasa kumaanisha kwamba wengine pia wanapigania haki yao.
Hii siasa ni tribal. So kwa hivyo ukianza kuniambia ya kwamba ati Ruto atatolewa, ati Wakalenjin watamuacha, ama zile miungano zenye amefanya nazo ati watamuacha, ni vigumu sana. Kwa kawaida Nyanza na Western ni ya nani? Ni ya Raila. Mombasa ni ya Raila. Kalonzo ana Wakamba wake hapo. Huyo ataitwa tu na anakuja tu anafanya mkataba ile inaitwa MOU. Baada ya MOU hiyo, basi utaona vile mambo itaenda na mtaratara. Hii mambo ingine ni kelele mingi, na najua hiyo kelele inatoka wapi. Na watu wa mlima watulie. Mmekuwa in power ya Kenyatta. Kenyatta Senior, Kenyatta Junior, huyu alikuwanga mlevi huyu. Mkakuwa na Kibaki. Hiyo watu ya tatu, hiyo miaka yote. Kama kusema kweli watu hawajaleta resolution huko kwenyu. Hii miaka 2 ndio mnataka Ruto alete resolution kwenyu. Hata nyinyi hamuna adabu. Na hamuna adabu na hekima. Kusema kweli miaka 2 ndio mnataka kufinya haka kamujamaa, kamutoto kahasela, kamutoto Kenyatta akajulikani baba yake ni wa wapi. Mtu aliamuka tu akajituma, ndio mnataka kufinya. Arekebishe nini huko chenye Kenyatta Junior hakurekebisha, Mwai wa Kibaki hakurekebisha, hii Uhuru yenyu mlevi hakurekebisha. Ni nini mnataka arekebishe huko chenye hiyo miaka yote hakurekebisha? Maana mnasemanga Moi hakuwa wa kwenyu. Mimi nimewatajia watu ngapi? Tatu. Mtu mwenye anafaa alalamike ni mtu kutoka Western, mtu kutoka Nyanza, Mombasa, Mkamba. Huyo ndiye anafaa alalamike. Lakini watu wamekuwa na hiyo power yote, bado anasema oh, okay, huyu jamaa na ni miaka mbili mbili. Hata Wakenya si wajinga.
Niruhusu tuweze Niruhusu mpenzi mtazamaji tuweze kutimizia hapo kwa sasa, lakini kila siku nitakwambia kwamba mwenye macho haambiwi tazama na fumbo mfumbie mjinga, kwani mwerevu ataling'amua.
Wakenya si wajinga.
Mimi ni Masi na hapa ni Kenya Digital News na Kenya News Alert. Goodbye.